Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni siri za Biblia. Unafahamu tuko katika wiki ya Pasaka. Nataka nikufahamishe kwa ambao hawajui ratiba ya wiki hii, yani kuanzia Jumatatu mpaka siku yenyewe ya Pasaka. Hii ni wiki kuu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo katika liturujia ya kanisa. Sasa iko kama ifuatavyo. Siku ya Jumatatu Kuu, hii ni siku maalum ambayo Yuda anajitoa mwenyewe kabisa katika jumuiya ya mitume na kuanza mipango yake kabambe ya kumuuza Yesu. Lakini siku ya Jumanne Kuu, hii ndo siku ambayo Yuda anatimiza mipango yake ya kumsaliti Yesu na kukabidhiwa vipande 30 vya fedha. Jumatano Kuu ndo siku ambayo Yesu anawajulisha na kuwatangazia mitume wake juu ya mpango wa Yuda, yani wale wanafunzi wake, japo kwa mafumbo sana, na kueleza waziwazi yale yatakayompata. Siku ya Alhamisi Kuu, hii ndo siku ambayo wakati wa jioni Yesu anaweka sakramenti kuu mbili ambazo ni Ekaristi Takatifu na Daraja Takatifu pamoja na amri kuu ya upendo. Lakini Ijumaa Kuu, hii ndo siku ambayo asubuhi na mapema, yani alfajiri sana, Yuda anapokea kikosi cha maaskari tayari kwa ajili ya kwenda kumsaliti bwana wake, mwalimu pamoja na muumba wake. Na hapa naomba niseme kidogo kwa utamaduni wa Waisraeli. Kulikuwa na salamu za mabusu za aina tatu ambazo ni salamu ya bwana na mtumwa, ambayo mtumwa alitakiwa kulala kifudifudi na kumbusu miguu bwana wake. Lakini salamu ya pili ni salamu ya mwalimu na mwanafunzi wake, ambapo mwanafunzi alipaswa kupiga goti moja na kumbusu mkono au mikono ya mwalimu wake. Na hii ndo salamu ambayo Yuda alipaswa kumsalimia Bwana Yesu siku zote, hata pale bustanini Getsemane. Na hii tunaona hata kwa baadhi ya makanisa, watumishi wa madhabahuni hufanya hivyo wanapokutana na mapadri au wakati wa kutoa amani. Lakini salamu ya tatu na ya mwisho ni salamu ya mwalimu kwa mwalimu, yani bwana kwa bwana, na maanisha wakuu kwa wakuu. Mara nyingi hawa husalimiana kwa kubusiana mashavu wakiwa wamesimama. Sasa mpaka hapo mtakuwa mmeelewa jinsi usaliti wa Yuda ulivyokuwa mkubwa na nini maana ya swali la Yesu kwa Yuda aliposema, Yuda, unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu. Lakini pia siku hiyo hiyo ya Ijumaa Kuu, Yesu anahukumiwa afe majira ya saa 3 kamili za asubuhi na saa 6 kamili mchana anasulubiwa. Saa 9 kamili alasiri anakufa pale msalabani, na saa 12 kamili za jioni anazikwa ili kupisha Sabato iingie. Endelea kufuatilia siri za Biblia kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kujifunza mambo kadha wa kadha, hasa katika wiki hii ya Pasaka. Tufahamu haswa siku ya Jumapili nini kilitokea alfajiri na mapema. Mimi ni Innocent Mashauri.